Ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 Young Africans Sports Club wakiwa wanawasili hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kuelekea jijini Arusha ambapo wanakwenda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika dimba la Sheikh Amri Abeid siku ya Jumamosi. Na kama hivyo ambavyo unaweza kushuhudia wakiwa wanawasili na kupokelewa na shangwe la washabiki ambao wamejitokeza hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na huyo ni Juma Shabani akiwa anashangilia, lakini pia Yani Kivangala, Khalid Aucho, Faisal Salum Feitoto, na kila shabiki ambaye amejitokeza hapa anaita Feitoto, anasema kila moja ana namna ya kumpokea mtu ambaye anamkubali, na hivyo ndivyo ambavyo umeweza kushuhudia hapo washabiki wakiwa wamejitokeza uwanja wa ndege ya kimataifa wa Kilimanjaro kuja kuwapokea mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022. Na huu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Young Africans Sports Club Hassan Bumbuli akiwa naye amewasili na kupiga picha ya pamoja na washabiki wadau, lakini pia wapenzi wa soka ambao wamejitokeza hapa. Kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club Cedric Kaze naye akiwa amewasili, lakini kutoka kule uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, Faisal alizungumza na waandishi wa habari kule akasema kwamba siku ya Jumapili kule basi wawasubiri Young Africans wakiwa wanarudi na kombe la bingwa wa FA. Sasa mambo yatakavyokuwa wacha tuone. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na shule ya Big Bon. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori, lakini pia mashine aina ya XC MG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Ni Dr. Mngazija, lakini pia msemaji wa African Sports Haji Sunday Manara, lakini pia Engineer Hersi, mkurugenzi wa uwekezaji makampuni ya GSM akiwa amewasili hapa akiwa na msemaji wa African Sports Club Haji Sunday Manara. Washabiki wakiwa wanamwambia Manara ongea kidogo, wanatamani kumsikia Manara akizungumza kitu. Semaji, wananchi wanasema useme chochote. Kwema?
Kwema, mambo.
Safi, safari ikoaje?
Safari was good. Tunashukuru tumefika salama. Tunatarajia kuelekea Arusha hivi sasa. Wachezaji watapumzika, kesho tutafanya mazoezi. Na tutafanya charity asubuhi. Tutawajulisha sehemu gani kama ulivyo utaratibu wetu. Tunaamini tunakwenda kushinda finali inshallah, pamoja na kuwapa respect kubwa Coastal Union, lakini tuko hapa kushinda. Yanga kazi yake ni kushinda mataji, na ndio maana tunasalimiana kwa salamu za mataji yaendelee, kwa sababu tumekuja hapa kushinda, hatujaja hapa kuuza sura, tumekuja kushinda ubingwa.
Washabiki ambao wamejitokeza hapa wanakuambia uzungumze nao chochote.
Nawapenda. I love you Moshi, I love you Arusha. Thanks a lot. Mungu awabariki. Taa zinanipiga machoni hata sioni ninapoenda. Basi kila laheri, mje Jumamosi tunakuja kushinda mechi inshallah, mje tusupport, lakini muendelee kuombea mabingwa wa nchi. Asanteni sana. Shukrani sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Oh, in! Wow.